Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Mabaharia siku zote huwa tunafanya kitu ambacho raia wanakuwa wanakikubali na kukipenda zaidi. Hii ni Gen X Online TV. Kama unavyofahamu, Gen X ni sehemu ambayo kiukweli tunatoa vitu ambavyo wadau, wazee, watoto na kila mtu ambaye analipenda game huwa anapenda kuangalia. Mimi naitwa Chiwaga the Don, unaweza kuniita Chiwaga Jiara. Nakukumbusha kwamba usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata stories na updates zote ambazo kila siku zinatokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Leo pia tuko Uswahilini kwetu maeneo fulani hivi ya kujidai. Tuko na jamaa ambaye ni msanii wa muziki, atakwambia historia yake, pia vile vile atakwambia kwenye game amekuja kufanya nini na anatamani kuwaonyeshea nini watazamaji na Watanzania ambao kila siku wanapenda kuangalia kazi nzuri na kufuatilia kazi nzuri. Karibu. Kama nilivyokuambia kwamba tuko na jamaa ambaye ana historia pana kwenye muziki, lakini pia vile vile ni kijana ambaye anajitahidi na anatamani kufika au kufikia malengo ambayo anahitaji. Na kukumbusha tu tena na tena, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Gen X Online TV, bonyeza alama ya kengele pale, kila kitu kitakuwa good sana. Mambo vipi?
Poa sana.
Kwema kabisa eh?
Kwema kabisa.
Bana, kuna watu sasa hivi wanakutazama lakini hawakufahamu na wanatamani kujua Kim Wilder ni nani.
Kim Wilder ni artist wa hapa Tanzania, ni underground anayekuja kwa naomba Tanzania pokee. Kwa jina kamili naitwa James John. Yeah.
Ilikuwaje ukaitwa Kim Wilder?
Ya Kim Wilder limetokea ni jina ambalo kwamba mamangu ni kidogo ni mtu anayesafiri safiri sana, kwa alipenda akiwa alivyokuwa akirudi alikuwa anapenda sana kuniita Kim Kim, kwa nikaa na enjoy na feel kwamba maana alikuwa anaona kama Kim ni jina ambalo linamaanisha nguvu, unaona, kwa ni nguvu. Sasa katika hiyo nikawa na feel out. Lakini pia katika kuzunguka zunguka huu ujana, tunaelewa, nikakutana na neno Warda nikalifuatilia nenye neno la Ugiriki huko, kuangalia maana yake pia ni melody, kwa nikaliunganisha kuja kupata kwamba melody ya nguvu, kwa ikawa hivyo.
Melody ya nguvu. Mtu asiyemfahamu Kim Wilder katika suala la muziki, labda Kim Wilder kama Kim Wilder, umeingia kwenye game la muziki rasmi, watu wanakufahamu au wanatamani kukufahamu kutokana na muziki ambao unafanya. Tofauti na muziki, unasoma.
Ya nasoma.
Una manage vipi masuala ya muziki na masuala ya taaluma yako ya shule?
Ya muziki hauna effect yoyote kwenye masomo na masomo hayana effect yoyote kwenye muziki.
Kivipi ya kivipi?
Kwa mimi hapa kwa sababu niko chuo, maana chuo tu na uhuru na tunafanya vitu kwa muda mwafaka. Kwa sidhani kama nitakosa muda wa kumanage muziki wangu na naimba. Unajua kuimba sio kwamba ni kazi ya kukaa ofisini, na kuimba ni ajira ambayo umejiajiri mwenyewe. So unajiruhusu kwamba nitaanza saa ngapi. Na haina maana kwamba tunasoma saa 8 usiku, hapana. So hata saa 8 usiku unaweza ukaimba tu.
Kuna vijana wengi sana ambao wanaimba muziki na wapo kwenye game la muziki, lakini hata hao waliokuwepo tunaona kuna sehemu moja ameweza kufanikiwa na sehemu moja amemiss. Kuna watu ambao walisoma kama Dogo Janja lakini baadaye wakaacha shule. Kuna vijana wengi sana ambao walisoma lakini baadaye. Kwa nini wewe unaamini kwamba muziki ni muziki na taaluma ya shule ni ya shule, kwamba haviwezi vikachanganyana, kati mshika mawili siku zote moja humponyoka?
Bro, yani kwamba nipo shule lakini shule ndio inanifanya hata mimi kwenye uandishi wangu niwe vizuri. Imeniondoa ujinga, unaona.
Yeah.
Kwa hata ninapofanya muziki na zile idea za kishule shule, ile shule shule kwanza kuna vitu vingi unapitia kwa shule. Elimu inakupa mengi na kujuza mengi, kwa akili inakuwa pana. Hata kwenye uandishi, hata kwenye kufanya kitu unajua unaandika unachokifanya ni kitu fulani.
Ulijitazama vipi kwamba wewe ni na ukajitathmini, mimi nafaa kuimba muziki na ujua muziki niingie kama biashara yangu, ulijitathmini vipi?
Kiukweli toka nizaliwa, yani toka najiona mdogo mdogo naanza kujielewa, nilikuwa napenda sana muziki vingi. Afu nikawa nikikaa natamani, nilikuwa nawasikia kina Tundamani. Kwa hiyo nikawa natamani kusikia nini, na mimi najaribu kwamba mbona kama hivi vitu. Kwa hiyo nikawa nafuatilia, wakaniambia muziki inatungwa. So katika ukua kwa tunajua kaka tunajaribu, tumejaribu jaribu kutokea mwaka 2007 huko tukiwa wadogo sana. Jaribu jaribu zenu ndio tukaona kwamba tunafaa. Kwa hiyo tumefika ukubwa ukubwa hivi. Tukasema ngoja tuangalie, maana ni ajira, unajua ni ajira kama ajira nyingine. Tunatafuta pesa, unajua vijana.
Nani alikuinspire? Ujue kwenye muziki kuna watu wanafanya muziki lakini kuna mtu ambaye alinifanya mimi muziki niwe kama ndo chaguo langu namba moja na napenda kufanya. Wewe nani alikuinspire? Ulikuwa unamtazama sana ukasema nikikua basi natamani niwe kama yeye.
Kipindi hiyo mimi nakuwa, Sina miaka mingi sana, lakini kipindi hiyo nilikuwa namsikiza sana Tunda Man. Tunda Man alikuwa ni mtu ambaye namsikiliza sana. Kwa zile nyimbo zake huko zile za pesa nini kwa akanikuta anani-inspire sana ile sauti yake, kwa alikuwa ananiingia sana kwenye muziki. Kidogo katika kukua akaingia kina Diamond, kina Alikiba, kina nani, kwa nikawa na wenyewe naanza kuwasikia, ingawa na wenyewe walikuwepo lakini nilikuwa sipendi sana kuwasikia. Kwa hiyo nilipoanza kuwasikia nao wakawa wananipa inspiration kwamba nifanye. Na kwenye game sasa hivi yupo kijana Mario, wapo wengi wakubwa, kwa hiyo wanani-inspire nifanye muziki.
Sasa hao ushasema wapo na wanafanya vizuri. Wewe unaamini kwamba kupitia muziki wako una uwezo wa kitu kipya, labda Mario afanye, labda Diamond afanye, labda akina Harmonize wafanye? Unacho wewe kwamba mimi radha yangu, test yangu nikiingia kwenye muziki najiona niko juu sana kumshinda huyu au huyo,
Kiukweli ladha Diamond mimi siwezi nikaimba, ladha ya Harmonize, ladha nani siwezi nikaimba. Na wenyewe mimi naamini ninavyoimba hawawezi wakaimba.
kwa sababu una uwezo mkubwa kumshinda Diamond, kumshinda Harmonize labda.
Hapana, kuzungumzia uwezo siwezi nikazungumzia, lakini kwamba nilicho nacho mimi naamini kwamba hakuna mwingine, hamna mwingine kama mimi. Hata tukifanana maneno tukifanana, lakini ninachokifanya ndio maana mimi na mashabiki zangu na Mondi na mashabiki zake. Na wapo wanaonikubali kwamba kuna mtu ukimuuliza anakuambia Kimu anajua hivyo, unajua mashabiki, lakini siwezi nikasema kwamba uwezo nimemzidi, hapana. Lakini kwamba ni hivyo kwamba najiamini kwamba kile nilicho nacho Mondi hawezi kufanya. Mimi ninachoamini ndio hivyo. Na
Tuzungumzie kitu kimoja nikukatishe. Kwenye game sasa hivi kuna watu ambao wametarget, si ndio? Wametarget kuwekeza kufanya muziki. Una management labda ambayo inaku support kwenye kazi zako.
ya management imekuja juzi tu hapa kati. Kitambo nilikuwa sina, ila juzi hapa kati kuna jamaa alikuja akaona, aliona ninachokifanya, then akasema ya dogo unaweza kufanya kitu fulani, naweza kuwekeza. Kwa akawa amewekeza, kwa ndo hapa ndo tumeanza, ndio maana nimeanza sasa hivi, ndio maana hata wewe hivi umeweza kunijua kwa wakati huu ni kwa sababu hiyo.
Tukiacha mambo ya management, kipindi huko chuoni ulitumiaje social media ku support muziki wako, ku support talent yako? Tunaamini sasa hivi watu hawaangalii sana kwenye vyombo vya media, wanaangalia sana labda YouTube kutokana na nyimbo ambayo inavyokuwa ina take over na kuchukua mafans wengi kuangalia. Kwa upande wako unatumiaje social media, Instagram, labda tuzungumzie YouTube, unatumiaje kwenye kupromote kazi zako?
Mara ya kwanza nilikuwa sizitumii, yani nilikuwa natumia kama Instagram, naitumia tu kupost picha zangu, na ukiangalia hata kwenye IG yangu sijaposti kazi za muziki wala sijaandika kama pale ni mwanamuziki.
Huoni kama ni tatizo hilo sasa?
Hapana, sio tatizo. Kitu ambacho mimi nakiamini kwamba kama mtu, unajua napenda mtu aniamini kwa kunisikia. Napenda mtu anikubali kwa kuona nilichokifanya. Unajua zile social media, unaweza ukaposti pale ukaandika caption nyingi nini mambo mengi, alafu mbwembwe zikawa nyingi, alafu then ukaona unachokifanya hakipo. Kwa hiyo nikasema ngoja kwanza ni try, nifanye kwanza kile ninachokifanya. Kwa hiyo hata siku ninapokuja nitakapoanza kusema kwamba ya kwenye IG yangu kwamba ya mimi nafanya. Sasa hata mtu awe na munkalo kusema ya ni kweli anafanya. So mbwembwe alafu then mambo yakawa sivyo.
Wanasema Waswahili, usiandikie mate akati wino upo. Usanii ni kazi yako, mziki ndio kipaji chako. Ngoma ambazo mpaka sasa hivi ulizozitoa ni ngoma ngapi?
Ya na ngoma mbili ambazo zimeshatoka, sababu mimi tofauti na kuwa na management hii, pia nipo kuna group moja inaitwa Los Hermanos, tupo na jamaa mmoja anaitwa Code Malone. Nilianza huko na nipo huko, kwa hiyo siwezi nikatoka. Ingawa sasa hivi nipo huko, lakini kule pako vile vile. Kwa nilianza kule tukatoa nyimbo moja, then nilipokuja hivi ndo tumetoa sasa hivi video ya kwangu, video yangu moja, kwa hivyo na ngoma mbili tu ambazo zipo, lakini zipo nyingi zaidi ya mbili.
Hiyo ngoma, hizo ngoma zako ambazo umetoa zinaitwaje?
Ya kuna ngoma inaitwa Momera na nyingine inaitwa Ndakuteraga ambayo ni official song kwa mwenyewe, lakini kundi ndio hiyo Momera.
Mbona majina yenyewe kama sio ya Kiswahili, Mera, majina ya wapi?
Unajua brother, unajua kwenye muziki lazima uwe creative. Ndio maana kama nilikwambia kwamba kitu ninachofanya mimi sitegemei kama hata Mondi anafanya, na Mondi sidhani kama atafanya kama chake. Kwamba mimi ni mtu ambaye kidogo napenda penda kupitia pitia lugha za watu kidogo, kujifunza jifunza.
Ndio.
Momera ni Kilatini.
Ndio.
Ya Momera ina maana kwamba ni msichana ambaye ni mrembo ambaye anakujia ndotoni lakini haexist duniani, yani hayupo. Na ilitokana na historia kweli, kwa maana siku hiyo nilikuwa nimelala tu na naota ota afu naota kitu nikaamka, sema kitu mbona vipi hiki kwa ya kwa nikatokea tu nikawa nimeandika, mwanangu akakubali akasema ya kwa kafanya hivyo na Mungu akabless.
Haviwezi kutokea.
Ndakuteraga nayo pia ni jina, ni lugha ya Kijita hii, ni Lugha hapa hapa Wangoni hapa hapa Kitanzania Ngege. Ndakutege na maana kwamba nilikwambia. Ya sasa nilifikiria jina ya kuiva maana katika maneno kwenye ile nyimbo ndakuteraga hilo neno lipo. Sasa nikafikiria sana. Nikimwamalikia Mtanzania kwamba nilikwambia.
Atachukua hizi hizi, atachukua mnaezana.
Ataona hizo hizo kwa nikasema ngoja nimwambie hivi. Then
Okay, mi nakupa nafasi moja labda waonyeshe watazamaji, waambie kwamba mimi mziki sibahatishi. Bana, atatuambia yeye mziki habahatishi kwa kuimba, atatuambia yeye mziki habahatishi kwa nini. So tupe radha kidogo, test, tujue kwamba yeah, ujamaa kweli mziki ni kipaji chake. Pokeeni, subscribe kwa wingi. Tupe kidogo radha, test kidogo tupate kusikia. Huko na kimataifa.
nimejipanga.
Yeah.
Nimejipanga, niko vizuri na project nyingi zinakuja pia. Unajua lazima uangalie soko nataka nini na unafanya nini. Kwa ninavyoanza, sikuanza kwamba nimeanza tu kwamba yeye naanza mdogo mdogo, pana. Nataka nije nione mwanzo tofauti. Nataka nije nianze mwenyewe, unajua, lakini nianze kitofauti. Sababu wengi tumeamini kwamba labda ukipata management kubwa ndio unatoboa, ukipata nini, lakini ni kitu ambacho kwangu bado hakipo. Naamini kwamba hivi hivi nilivyo watu wananipokea.
Okay. Hivyo hivyo alivyo watu watampokea, na kweli tushaanza kumpokea, maana umesikia na umejionea kupitia Gen X Online TV kwamba hatuna dogo. Sisi kila siku tupo on fire kukuletea washikaji ambao wanafanya vizuri kwenye game na wanahitajika, na sisi tunawahitaji pia watuletee muziki mzuri ambao kila siku unakuwa unaangaliwa. Jamaa, unatumiaje social network na social media, labda Instagram, Facebook, YouTube?
Kwa majina
Yeah, unatumiaje mtandao majina yako? Labda mimi natoa huko na hivi.
ya Instagram natumia Kim Warda, YouTube natumia Kim Warda, nani Facebook natumia Kim Warda na Twitter pia hivyo hivyo Kim Warda.
Ndio. Ndio. Jamaa anaitwa Kim Warda. Sisi tunafahamika kama Gen X Online TV na kila siku huwa tunakuletea stories, update na makala, simulizi, issue kali ambazo wewe unatamani kuziona, kupata kujifunza, mzee, mtoto, kijana, lika tofauti tofauti, wakina mama, wakina baba, wakina dada na wakina kaka pia. Mimi naitwa Chiwaga, nakwambia tu njoo kwenye YouTube channel yetu, subscribe, bonyeza alama ya kengele pale, like, comment, pia vile vile share, utufanye sisi tufike sehemu ambayo kidogo ni nzuri. Pia vile vile ingia kwenye IG yangu natumia kama CW Legend Tz, utakuwa umetisha sana na utakuwa ni jamaa wa faida ambaye unatamani game lifike mbali kilobawise kabisa. Bana, ciao.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.